Twasema wastahili, twasema watukika, twasema wewe ni Mungu pamoja nasi. Asubuhi ya leo twabondeka chini chini ya miguu yako Jehova kwa ajili ya neno lako mfalme amani. Mungu Baba, nisionekane bali uonekane. Wacha sifa zote na sifa zikurudie. Watoto wako wakifundishwa na wasikie mfalme amani. Mungu Baba, baraka itokao kwako idumu ndani ya maisha yao. Na ni katika jina la Baba tunaomba kuamini. Amen. First Peter, Petro wa kwanza. First Peter 4 verse 11. Petro wa kwanza mstari ni 4, no, mlango ni 4 mstari 11. Petro wa mbere 4:11. Mũndũ angĩkorwo akĩaria rĩ, nĩaragie tarĩ ciugo cia Ngai ekũheana. Na mũndũ angĩkorwo agĩtungatanĩra rĩ, nĩatungatanagĩre na hinya ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai, nĩgetha Ngai akumagio maũndũ-inĩ mothe. Na ũndũ wa Jesu Kristo, nake nĩwe ũgũtũũra ena riri na wathani nginya tene na tene. Ameni. Nirudie mara tena na Kikuyu. Mũndũ angĩkorwo akĩaria rĩ, nĩaragie ta arĩ ciugo cia Ngai ekũheana. Na mũndũ angĩkorwo agĩtungatanĩra rĩ, nĩatungatanagĩre na hinya ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai, nĩgetha Ngai akumagio maũndũ-inĩ mothe na ũndũ wa Jesu Kristo, nake nĩwe ũgũtũũra ena riri na wathani nginya tene na tene. Amina. Ati wakati mwanadamu wowote anaongea, wacha aongee maneno kama ni ya Mungu anaongea. Wacha aongee maneno iko na wema wa Mungu. Wacha achunge kinywa chake isiongee maneno ya kuharibu jina la Mungu. Wacha asiongee maneno ya kutafuta sifa kwake. Watoto wa Mungu, siku ya leo, hata yale mahubiri na apata siku ya leo, unapata mtu anahubiri ili yeye mwenyewe apokee sifa. Mtoto wa Mungu, neno siku ya leo nakwambia, wakati naongea, ongea maneno iko na wema wa Mungu. Wakati unahubiri, hubiri mahubiri iko na wema wa Mungu. Wacha kuhubiri wewe mwenyewe upokee sifa, ukijua tu wewe ni wa muda, halafu uondokee. Baadaye uende kwa kesi ya mbinguni ukuwe mtu wa Jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi watu wengi sana wanaongea ili wapokee sifa. Watu wengi sana wanahubiri ili wapokee sifa. Mtoto wa Mungu, usiharibu jina la Yesu ama neno la Mungu kwa sababu ya sifa. Wacha wakati unaongea sifa na shukrani simrudie Mwenyezi Mungu. Wakati nahubiri, hubiri mahubiri iko na wema wa Mungu. Wakati nahubiri, wacha kuhubiri watu wacheke ama wafurahie. Mimi sijawahi ona mahali Yesu alikuwa anafurahisha watu. Sijawahi ona mahali Petro alikuwa anafurahisha watu. Sijawahi ona mahali Musa alikuwa anafurahisha watu. Lakini wenye wanahubiri siku ya leo wanahubiri ili wapate sifa. Wanahubiri siku ya leo wanaongea maneno yenye haina wema wa Mungu hata kidogo. Hata ingine hawezi kaisikiza wewe na mtoto wako. Kwa sababu ya nini? Yale ni maneno machafu. Yeye anataka apate watu wa kusema yeye ni mzuri. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, wakati wote nahubiri, hubiri maneno iko na wema wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya nini? Baadaye kuna kesi ya mbinguni na hautakuwa na jawabu ya kusema ulikuwa unataka kufurahisha watu. Hautakuwa na jawabu ya kusema haukuwa unajua neno mzuri. Wakati wowote mtoto wa Mungu, ongea maneno iko na wema wa Mungu, ili sifa na shukrani simrudie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana unapata watu wengi sana wanahubiri wafurahishe watu. Unapata watu wengi sana wanafanya vituko wafurahishe watu. Na ni kwa nyumba ya Bwana. Inafaa wakati wowote anaongea kuhusu neno, ongea ile neno itafurahisha Mungu mwenyewe. Watoto wa Mungu, heri nikose watu wa kunifuata.
Watoto wa Mungu, heri nikose hao followers, lakini baadaye nikuwe mmoja wa kondoo. Watoto wa Mungu, heri nikose kupata watu wananifuata kwa sababu nawaambia ukweli. Kwa maana siku ya leo neno imeharibiwa. Mtu anaongea vile anataka kwa madhabahu, mtu anaongea matope kila aina. In Jesus name, haufai kuongea namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuanga mtu wa kuongea maneno ili sifa na shukrani simrudie Mwenyezi Mungu, lakini usikuwe mtu wa kuongea maneno ili ufurahishe mwanadamu. Watu wengi sana, nataka nikwambie siku ya leo, wale watu wanafuata yale maneno ya watu wafurahie, wanakuanga between 30 years and 55 years. Mtu akitoka hapo anakuanga amekomaa. Hata kwa madhabahu ukiongea matope, yeye hawezi cheka. Kwa sababu ya nini? Anajua madhabahu ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale watu wako between 40 na kwenda mpaka 30, hao ndio wale watu wanataka vituko kwa kanisa. Hao ndio wale watu hata wakienda kwa nyumba ya Bwana ufanye vituko wanafurahia. Hawajui mahala pale patakatifu na ni mama pale ndio Mungu anaabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ati wakati wote naongea, ongeaga maneno iko na wema wa Mungu. Wakati wote unaongea, ongeaga maneno tafurahisha Mungu. Wakati wowote umesimama kwa nyumba ya Bwana, imba nyimbo itamtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sio nyimbo zote hata tunaimba zinatukuza Bwana. Kuna zingine zinakuanga za vita na ni kwa nyumba ya Bwana tu. Kuna nyimbo zingine watu wanaimba kwa nyumba ya Mungu zinakuanga za vita. Na ni ngumu sana uelewe huyu mtu ako na vita. Sababu nasikia ile jina nataja kiba kwa ile wimbo ni jina la Yesu, lakini ndani yake ni vita ako nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyimbo hata za kutukuza Bwana zenye hazifai kuimba kwa nyumba ya Bwana. Kwa nini? Watu wengi sana hawana ile hekima ya kujua wanafaa kufurahisha Mungu. Haleluya. Watu wengi sana hawana hekima ya kujua wakati unafurahisha mwanadamu unakasirisha Mungu. Kwa hivyo mtoto wa Mungu, hata ushuhuda ukiwa kwa nyumba ya Bwana, toa ushuhuda ujenge kanisa ya Mungu. Hata ushuhuda ukiwa kwa nyumba ya Bwana, toa ushuhuda ufurahishe Mungu mwenyewe. Kwa maana kuna ushuhuda mwingine unatoangwa wa upuzi kwa nyumba ya Bwana. Kuna ushuhuda mwingine unatoangwa wa kuvunja watu moyo kwa nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Na wakati yuko kwa nyumba ya Bwana, mtoto wa Mungu, wewe usione ukiwa mtu wa dhamana. Ona wengine wakiwa watu wa dhamana. Bwana asifiwe. Wakati mimi nahubiri, nione wale wahubiri wengine ni wazuri kuniliko. Mimi nisione mimi ni mzuri kushinda wao. Kwa nini? Ili nikuwe na wema wa Mungu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shida yetu ni mimi nikisimama kwa madhabahu naongea kuhusu watumishi wengine. Mimi nikitoa kwa ushuhuda naongea kuhusu mtu mwingine. Hiyo haifai. Wakati wowote uko kwa nyumba ya Bwana, ongea tu mambo itafurahisha Mungu. Ongea tu maneno iko na wema wa Mungu. Hata wakati unatoa ushuhuda, hata wakati umekuwa na ushirika, wacha ule ushirika ukuwe ni wa kujenga nyumba ya Mungu. Lakini kuna wengine unawapata wanakuwa kuvuja watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kujitafutia sifa na shukrani, wacheni simrudie Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio imefika mahali hata wakati shetani anataka kujiinua, Mungu akamshusha na akamteremsha hapa duniani, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anataka kujiinua. Kwa hivyo watoto wa Mungu, wakati nataka kujiinua, mimi ni kama shetani. Haleluya. Lazima tuache sifa na shukrani simrudie Mwenyezi Mungu. Lazima tuongee ile maneno inaonyesha ule mtu ameokoka. Sana sana kwa wale watu wameokoka, kuna mambo haifai kutoka kwa kinywa chao. Kama wewe umeokoka na Yesu ni Bwana, kama najua amri na sheria za Bwana, kuna maneno haifai kutoka kwa kinywa chako, ikiwa mzuri na ikiwa mbaya. Ongeanga maneno iko na wema wa Mungu. Ongeanga maneno inatukuza Bwana. Bwana asifiwe. Hajaijua kuna watu wanatoanga ushuhuda. Ule mtu akitoa ushuhuda, wewe mwenyewe ukiwa kwa kitu unajidharau. Yes. Mwingine asimama atoa ushuhuda, anatoa ushuhuda na wewe. Baadaye akitoka najua na hiyo ushuhuda ametoa, hiyo ilikuwa yangu. Ile ushuhuda umetoa na mtu, hiyo ushuhuda si ya kujenga Mungu.
Si ya kujenga kanisa ya Bwana, hiyo ushuhuda ni yako. Haleluya. Na ndio napata wakati wowote uko kwa nyumba ya Mungu, ama anashuhudia mbele ya watu, ama uko kwa mkutano, angalia sana usivunje watu moyo, kwa maana siku moja utasema ni kwa nini. Haleluya. Haijalishi mimi mwenyewe nimemwagiliwa mafuta ya watu na ya Mungu, lakini one day one time nitakuwa nasema ni kwa nini mimi nilivunja hawa watu moyo, ni kwa nini niongea hii maneno kwa madhabahu, ni kwa nini mimi mwenyewe niliwachilia hiyo neno mbele ya watu, kwa sababu lazima niongee yale maneno iko na wema wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watoto wa Mungu, wakati wowote nashuhudia, sio ushuhuda tu, toa ushuhuda, ujenge nyumba ya Bwana. Haleluya. Wakati wowote naimba wimbo, angalia sana isikuwe yule wimbo unaimba kuna mtu fulani, kuna dada fulani nakata kwa wimbo, ama kuna ndugu fulani nakata kwa wimbo. Hata maandishi, kuna maandishi unaweza soma mahala hapa, sababu wewe mwenyewe kuna mahali unaumika. For example, unasikianga watu wakisema ati matajiri ataingia mbinguni. Sio matajiri wa mali ya dunia, ni wale roho zao zimeridhika. Mali ya dunia mnipee mimi nitaingia mbinguni. Haleluya. Hiyo mnipee nitaingia mbinguni. Haleluya. Unapata watu wengine wakisema mambo singine, ati wale watu hawajaokoka. Wewe sio mtu wa kuhukumu watu wengine. Mungu ndiye anajua roho ya mtu. Kwa hivyo yale maneno naongea matope mbele ya watu ama uvunje moyo wa watu haifai mbele ya macho ya Bwana. Mungu alema tubariki, atuangazie, atutendee.